فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, wake za Mtume sallallahu alaihi wasallama ambao walikuwa mwanzoni ni wake wa masahaba, je, siku ya Kiyama peponi watakuwa na waume zao wa zamani au pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallama? Aljawab, azwaju nabii sallallahu alaihi wasallama azwajuhu fi dunya wal akhirah. Jawabu ni kwamba maulama wote wanakubaliana ya kwamba wake za Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama duniani hapa, hao ni wake zake duniani na akhira pia ni wake zake, kwa sababu zimekuja aya kuharamisha kuwaoa wake za Mtume sallallahu alaihi wasallama baada yake yeye abadan. Annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, nabii ni aula zaidi kwa juu ya waumini kuliko nafsi zao wao wenyewe, na wake zake ni mama zao. Kwa hivyo ule umama wa wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni umama wa kisheria, al-umumatu shar'iyya, ambao unawajibisha hukumu ya kuharamika kuwaoa kama vile uharamu wa mama zetu wa asili waliotuzaa. Kwa hivyo hukumu hiyo ni hukumu ya dunia na akhira, inaharamika kuwaoa wale duniani na akhira vile vile. Kwa maana hiyo, hao wake waliokuwa ni wake za masahaba zamani kama vile Ummu Salama radhiallahu anha mathalan, hao siku ya Kiyama watakuwa ni wake za Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa hao ni mamama wa Waislamu, ni mama wa waumini, na haifai kuwaoa au mtu kumuoa mama yake, kama vile ilivyokuwa katika maisha ya kidunia tumeharamishiwa kuoa mama zetu. Uharamu huo ni wa kudumu duniani na akhira vile vile. Kwa hivyo tabakia kuwa ni wake za Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile hata fatwa za maulama katika hali ya mfano ya wanawake ambao si wake masahaba, wanawake wa zama zetu hizi, mathalan almar'atu kanat saliha, mwanamke alikuwa mwema, mumewe mwanzo akafariki mathalan, kaolewa na mume mwingine wa pili, mwanamke yule yule, na alikuwa ni mwema vile vile. Ikawa mwanamke huyo ameishi duniani mathalan, alikuwa na waume wawili katika zama tofauti, wote ni wema. Je, siku ya Kiyama mke huyo ambaye alikuwa na mume zaidi ya mmoja katika awamu tofauti tofauti atakuwa ni mke wa yupi kule akhira? Ni wa yule mume wa mwanzo aliyemuoa na kumlea katika wema, au ni wa pili au wa mwisho ambaye amemlea katika wema naye vile vile kuendeleza wema wake wa mwanzo? Maulama wanasema ya kwamba katika fatwa yule atakuwa ni wa yule mume wa mwisho ikiwa ni katika watu wema. Pia kwa kauli ambayo ina sehemu katika hoja kwamba atakuwa ni wa mume wa mwanzo, na pia kwa kauli kati na kati ni kwamba wale waume wote wale waliomuoa mwanamke yule watapewa khiari, watakhiarishwa, wachagulishwe wote kwa kubaliane kwamba yupi atakuwa ndiye wake, na kule hakuna ugomvi wala chuki wala ile ya hali ya kuhasidiana wala kuoniana choyo hakuna. Kwa wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin, tunaondosha siku ya Kiyama katika vifua vyao chuki, itakuwa hawana chuki, kwa hivyo watakubaliana wenyewe yupi katika wale. Lakini kwa ujumla kwamba fatwa yenye nguvu zaidi katika hayo yote ni kwamba atakuwa ni wa yule wa mwisho kumwoa katika wale waume, na hiyo si dhulma, ni haki na uadilifu. Wallahu ta'ala a'lam.